Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mazingira yanajieleza, tuko katika moja ya studio kubwa jijini Dar es Salaam na huyu ni producer wa studio hizi. Tunaenda kupiga naye story kuhusiana na mustakabali wa muziki wetu, mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakizungumza, kila mmoja akiwa na wazo lake. Lakini leo tumekuja jikoni ambako ndiko hit songs nyingi zinatokea. Tunawasifia sana wasanii baada ya kutoa nyimbo zao kali na wanafika mbali sana kutokana na nyimbo zao. Lakini umeshawahi kujiuliza ni changamoto zipi ambazo producers, wale waandaaji kwa Kiswahili wanasema watonzi wa hizo ngoma wanapitia, na imekuwaje mpaka inakuwa heshima kubwa kwa wasanii lakini producers bado wako down. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, utamfahamu huyu ni nani na amefanya ngoma ngapi na wasanii gani. Je, ni changamoto zipi anazozipitia katika production? Historia yake kwa ufupi na mambo kibao. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau subscribe na kutana na notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Blaza Salu, mambo vipi?
Mambo poa mzee, habari?
Njema njema, kwema.
Ah, kwema aisee.
Mimi naweza nikawa na kufahamu na tunafahamiana vizuri kutokana na kazi za muziki na burudani natuunganisha. Kwa yule ambaye ni mara ya kwanza leo anakuona, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, unapatikana wapi na kazi yako ni nini hasa?
Mi bwana kwa jina naitwa Salu Beats, ni producer, napatikana Banana Ukonga. Ya, ndo maana nilipo katika studio za Gravity Sound, ndo studio zetu zinapopatikana hapa. Yeah.
Banana Ukonga, Gravity Sound. Lini uligundua kwamba Salu as Salu I can produce? Lini ulianza production kwa ufupi kidogo?
Daise, yani producer nilianza kitambo sana. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado mambo ya shule shule, si unajua tena, na utundu utundu kutokana na teknolojia kuenea, kuwa na kompyuta nyumbani kwa ajili ya kujisomea. Pia mi nika install Fruity Loops pale kwa ajili ya kujifunza kitu. Kwa hiyo ndoto zangu ndo zipoanzia hapo. Kwa hiyo kuwa na kitu ambacho kinaweza kuniwezesha nikafanya jambo. Kwa hiyo ilikuwa sio hatua rahisi, ni hatua ngumu kwa sababu sikuwahi kufundishwa na mtu yote kutumia ile programu, ila nilisikiaga inatengenezewa mabiti. Nilijaribu kuitumia mpaka nikafika kipindi hamna bwana. Kutakuwa na program kitu kingine cha kutengenezea muziki, lakini sio hii program kabisa. Hii inatengeneza biti kwa sababu ukifungua kitu kikiwa kigeni katika macho yako inakuwa ni tofauti kabisa. Ukiwa mgeni katika mazingira yoyote, wewe mwenyewe unakuwa uamini kama, kwa hiyo ukiwa hujui chochoro za kuingia wapi wapi, ukaweza kutoa kitu ukasikia kina sound. Maana ukibonyeza tu pale unasikia ki ki ki. Ma ta ta upati ile sound ambayo unaitaka, kinaanda piano ipati. Kwa hiyo ilikuwa pia ni changamoto. Ila namshukuru Mungu, kuna rafiki yangu yeye kidogo alikuwa baba yake amemzoesha kwenda studio ya kaka yake. Kwa kaka yake alikuwa na studio. Kwa hiyo ile Fuel alikuwa anajua kuitumia vizuri, yani beat anatengeneza na msanii anaweza akaimba vizuri. Kwa hiyo jamaa yangu yule alikuwa anakuja kwa sababu yeye alikuwa anasoma boarding, afu mimi nasoma day. Kwa kipindi kile cha likizo, anakuja nyumbani pale, anafungua, anatengeneza biti, namuangalia, basi anaondoka. Kwa hiyo na mimi ndo nikawa napita zile njia zake za kumuibia ibia. Nafungua hivi hivi. Siku moja nakumbuka kuna jamaa wangu nilikuwa nasoma naye. Yeye ndo alikuwa ananisupport support sana. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kutengeneza kufungua vitu DJ afu na play muziki. Yaani muziki naiweka tu na play na icheze cheze ile ku scratch kufanya nini. Kwa sasa yule mwanangu naye alikuwa anapenda huo DJ. Kwa sasa mimi nilivyohamia katika kutengeneza biti, siku moja nikatengeneza biti yani kwa producer yani ambaye nikimuelezea kama producer anaangalia interview ndo atanielewa. Kuna sehemu ya kutengeneza biti pale ambapo unaweka kiki. Mimi sasa nilipata sehemu ya kinanda. Kile kinanda nilikitengeneza yani nilichora kile kinanda mwanzo wa part, yani mpaka alikaa inaitwa pa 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 pa. Mwanzo mwisho. Alafu nilifurahi sana siku hiyo, nikatoka hadi kwa mwanangu.
Nikatembea kwa mguu mbali mbali kidogo. Nikatembea mpaka kwao, nikafika nikamwambia mwanangu nimetengeneza beat. Ah, jamaa yangu akaniambia kweli? Naye akaondoka tukaenda mpaka nyumbani. Kufika bwana hilo beat hilo. Da, sasa mshikaji kwa sababu ananisupport aliniambia da mwanangu fresh unyama.
Vipi ukipewa nafasi ya kuisikia tena hiyo beat yako utaiweka sikioni kweli?
Ah, nitaiweka kwa sababu ndio kitu changu cha kwanza. Alafu sema tu kutokana na system za nani? Za hii mambo ya diski na nini, unajua hizo tulikuwa tunatumia sasa hivi kuna SATA, nyuma ilikuwa H nini sijui ile. Yaani diski ilikuwa ina maneno meno fulani hivi.
Hard drive.
Na hilo beat lipo kwa sababu ile diski naitunza mpaka leo nayo. Kwa hiyo yani kama nitakuja nitapata chance siku na hisi watu watakuja kusikia. Beat langu la kwanza kulitengeneza.
Safi sana, nimependa tangu shule, ina maana inaonekana ni kwa kiasi gani ulikuwa na mapenzi na muziki na hukuogopa kujaribu licha ya mazingira kama ulivyosema. Na hivyo kwanza shout out pia kwa mshikaji wako ambaye alikuunga mkono, maana asilimia kubwa watu wa karibu huwa hawaamini. Kuna usemi anasema nabii akubariki kwao, lakini wewe ulipata mtu ambaye anakukubali. Tuanzie hapo. Lini sasa ulishajiingiza rasmi kwenye production kwamba sasa hapa nimeshaanza muziki?
Ah, yani kuna unajua wakati nilipomaliza shule pale nilisafiri kwanza nikaenda mkoani kwanza, mkoani kwetu huko Tabora. Kafika kule nilikuwa kwa sababu mimi kuna mambo yangu nilikuwa nayafanya fanya, nilikuwa na hela kiasi kidogo hivi, nikaenda nikalima alizeti kama eka 8 hivi. Nenda nikalima, lakini hazikunipa matokeo mazuri. Kwa nilivyorudi town, kitu cha msingi ambacho nilikuwa nimeplani, kwa sababu nilikuwa nimepanga nitakapovuna pale nipate hela ya kununua vifaa na nini na nini niweze kusonga. Lakini matokeo yakawa tofauti, nikawa nimepoteza hela nyingi ambazo bi mkubwa nyingine kanichangia, familia nini. Nilikuwa nimeamini nikilima nitapata kidogo hela, nitaweza nikaongezea nikapata vifaa, nikaweza kujiendeza mwenyewe katika harakati zangu. Kwa sababu pale nilikuwa tayari nishaiva iva. Ilikuwa kama 2017 hivi ndio nilikuwa mjini. Kwa katika harakati za kulima vile nini mazao, unajua kuna kulima, kuna kupata na kukosa. Japokuwa nilipata ushauri mwingi, bwana kwani usinunue mazao nini? Nikaona hapa nilime zangu alizeti. Alizeti haichelewi sana, unajua alizeti ni miezi 3 tu. Kwa hiyo nilima eka 8. Kufanya kazi kibao shambani nini. Lakini Mungu haikuwa riziki. Kwa nilipoteza hela nyingi sana, yani mpaka nimekuja nikajikuta na nauli tu ya kurudia mjini. Alafu nimekaa, nimepoteza muda mrefu sana. Nimekaa sana kule. Umeona? Japokuwa kule nilivyokuwepo nilikuwa natengeneza tengeneza na sometimes napata hela za kula nini, kuna Wasukuma naimba nyimbo za Kisukuma nilikuwa natengenezea beat sana. Umeona, napata hela za kula za kuishi. Kwa hiyo nilivyorudi mjini nikaona hapa kwanza, hapa shule kwanza hebu ngoja niachane nayo kwanza nifanye production. Kuna mwanangu mwingine alinifuata kwa sababu alikuwa mimi anajua mimi ni producer. Akaniambia bwana kuna studio imepatikana huku wapi? Ilikuwa ni mbali, Kitunda Kibeberu. Mbali sana. Kwa pale 2017 hivi ndo nika tayari sasa nikasema hapa inabidi nifanye muziki.
Okay. Sawa sawa.
Kwa
Tuna mkulima ambaye shamba kumemnyea karudi mjini rasmi kuendeleza kipaji. Of course ni kitu kizuri sana. Ni nani hasa ulikuwa unamtizama kipindi hicho kwamba da, mimi nikiona uwezo wa kutengeneza beat kama producer fulani, ise, au nikifanikiwa kufikia level za mtu fulani, angalau mimi ni kwa unyama sana. Ni producer gani ambaye wewe ulikuwa unamtizama sana mpaka saizi unamtizama? Au hata kama ni zaidi ya mmoja?
kwanza kabisa bwana, mimi wakati hata nasoma zile wakati nasoma soma nilikuwa niko kama form 3 hivi, form 3. Shedi Clever alikuwa anafanya vizuri sana.
Okay, yes, na mavinanda yake.
Yeah. Shedi Clever alikuwa anafanya vizuri, alafu kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Bima, Shedi Clever yupo alikuwa anapatikana Da West pale Tabata shule. Kwa hiyo pale Shedi na sasa hivi atakuwa anasikia tu kazi zangu, lakini sidhani kama ananikumbuka mimi nilikuwa naenda katika studio yake. Ila wakati pale kuna blaza mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Poti. Ndo alikuwa pale yupo anapiga sana vinanda yule jamaa. Alikuwa yuko pale kama second producer. Kwa hiyo yule ndo nilikuwa mimi na community naye sana yani. Kaambia bwana nipatie hela kidogo hapa niweze Kukufundisha kutengeneza tengeneza beat na kupiga kinanda nini. Ndo akaniambia marehemu sasa hivi, na alikuwa anafanya vizuri sana. Nahisi nimemtaja hivi hata Sheddy Clever akiona atasema ya kweli jamaa alikuwa anakuja studio. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakuja, unajua ukishakuwa umeenda star producer ashindi sana studio kama kwa hiyo yeye ndo alikuwa mshikaji wangu sana. Tulikuwa tunawasiliana mpaka akaja wakaenda tofauti. Kwa alivyoenda tofauti akawa akanyingi tena pale studio kwa Sheddy pale. Lakini na mimi tulikuwa tunawasiliana tuna brother yule. Kwa nilikuwa namfuatilia sana Sheddy. Alafu pale katikati akaja akaibuka Abidadi. Ya Abidadi akawa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikawa namuelewa sana Abidadi pia. Ila kwa Sheddy pale nilikuwa naenda nakaa na yule brother nini tunafanya harakati hivi, kwa katika harakati za ukuaji. Yeah.
Umenikumbusha kitu kimoja, ukimtaja Sheddy Clever ni moja kati ya watu ambao wamekuza sana majina akina Richard Mavoko, Rich Mavoko, lakini huku tuna Diamond Platnumz. Ukimtaja Abidadi naikumbuka na Garamia Christian Bella na Alikiba, lakini pia na ngoma nyingine nyingi sana. Vipi kwa Sheddy Clever enzi hizo? Naamini alikuwa na wasanii wakubwa sana. Tuchukulie mfano hata Diamond Platnumz ambaye of course amefanya baadhi ya ngoma kwa Sheddy na zilienda. Ulipata nafasi yoyote ya kutamani kufanya naye kazi au ulifanikiwa kuwahi kumapproach? Maana tunajua mnakuwaga na njia nyingi sana za kutaka kufanya kazi na baadhi ya wasanii wakubwa.
Kwa sababu unaongelea kipindi kile au kipindi hichi hapa?
Kipindi kile kile unashinda kwa Sheddy Clever.
Sasa kipindi kile mimi siwezi nika muapproach msanii wakati sina nyenzo. Sina nyenzo, mimi mwenyewe naenda kujitafuta pale, niwe hata chawa. Alafu namuombaje mtu nifanye naye kazi? Uongo.
Ukuweza kumudu.
Mna sikuweza kabisa kumwomba mtu yote.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe nipo tunajitafuta, naangalia mambo yanaendaje. Si unajua? Ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, turudi kwenye story yako. Nimependa kitu kimoja kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao hawajawahi kukata. Tukianzia ulipoanza rasmi kwamba sasa nimeanza production, ni msanii gani ambaye alikuwa ni wa kwanza kukuamini?
Aise, katika harakati za kuanza
Yaani tuache kule tunapiga piga makopo, kwa saizi nishajipata najua production.
yani najua msanii wa kwanza kuniamini, yani kuniamini bwana tufanye kazi. Kwa sababu producer hauwezi ukaaminiwa kwanza kabla ya kazi. Kwa sababu na hapa mimi siwezi nikamtaja msanii mkubwa ambaye kaniaminisha. Walioniamini ni wanangu ambao bado wanajitafuta, lakini hao wanangu ndo waliofanya watu wengine wakaniona. Kwanza kabisa kuna wanangu waliofanya kazi zikaenda sawa, yani watu wamesikia wakubwa wakaona da huyu jamaa na kitu. Yeah. Kuna msanii pia anaitwa Mr. Kesho. Sasa ndio wakuendelea watu fresh.
Fresh.
Yeah, nifanya kazi moja.
Chini ya Country Wiz. Ah, okay, watu fresh, sio Fresh Boys. Yes, yeah, watu fresh na Masauti Entertainment.
Wale, ya, kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Kesho alifanya vizuri sana hapo kipindi cha nyuma kati. Kwa tulifanya ngoma moja inaitwa Bora. Ya, ile ngoma ilikuwa kubwa sana kwa upande ambapo mimi nimekuja hapa Banana. Yaani kabla ya kuja Banana mimi, kwa sababu si mimi mtoto wa Tabata. Najua nimekulia Tabata kule nini kistudio mboy nini, nishafanya magoma goma mingi nini. Ila sema yani ngoma kwanza kwenda mjini yani umepita mtaani unasikia ngoma fulani bwana. Sasa unajua umesikia kwenye radio Wasafi wanapiga si wapi una enjoy ngoma zile kubwa. Kwa hiyo tukafanya ile hiyo Bora, ilikuwa ni ngoma fulani hivi, ngoma nzuri. Watu waliipokea nini, matokeo fulani yalikuja, watu wakaona da kweli hapa kuna kitu. Si unajua tukaja tukafanya Bora, pale kidogo akadondoka mjomba Dulayo hapo. Tukaanza fanya magoma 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 mwa tukaiteka kwanza soko la Banana hapa kwanza. Si unajua? Fanya goma Blaza Mr Blue, nimetoka naye mbali kwa sababu huko nyuma behind, yani mimi nilikuwa alikuwa na vimeo vyake vile collab zile. Mimi ndo nilikuwa na zile kodi. Kwa sababu nilivyokuwa Kimanga kule Tabata, nyumbani kwake sio mbali na studio kwangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata yeye kuja studio pale ni rahisi yani alikuwa. Ila nikaja nikahama.
Okay.
Mwana nilivyohama nikahamia huku Banana ni mbali.
Mbali.
Ila Mungu tu mkubwa bwana. Yeye mwenyewe kwa sababu ananikubali, huwezi amini, akanatoka kule ananifuata huku.
Say, Mr. Blue. Okay.
Kwa hiyo tukanafanya, akaniamini, tukafanya goma moja la Mungu aisee. Tukafanya, akaniamini akalipeleka mjini. Umeelewa?
Ile ngoma ambayo Mr. Blue alitoa kama sala ile, kumbe ulifanya wewe?
Ile nifanya mimi ile, umeona? Kwa hiyo tukaja tufanya na nyimbo nyingine, kuna nyimbo mengine tu nyuma atakuja. Makali tu tena sana. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, lakini ni chemistry kaniamini, ndio maana tunafanya kazi, si unajua? Kwa hiyo baada hapo na mimi namzalisha kijana wangu ya
Ukamzalisha.
na kijana wangu ambao msanii wa kike anaitwa Chigero, ni binti mdogo anafanya vizuri sasa hivi. Ya ni kijana ambao mimi mwenyewe najaribu kumpushi kwa namna moja au nyingine kuweza kuona kama anaweza akafika, lakini naona Watanzania wamempokea vizuri. Anafanya vizuri na hisi hata mwenyewe mtangazaji unamjua.
Nampata.
Ya, kwa hiyo hizo katika harakati za kujitafuta na kuweza kufika mbali.
Okay.
Ya, kuna ngoma hapa PNC naye anaachia, nimefanya naye nahisi jana usiku tumetoka kuongea anataka kuiachia. Kwa hiyo kashatengeneza cover kila kitu na anataka kushuti. Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi tu bado zinakuja, ya, watu wategemea mambo mazuri. Ya.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu tayari wasanii wenye majina na ambao wanafanya vizuri wameshaanza kukuamini kitu kizuri sana. Kama producer, unahisi ile thamani ya kitu mnachokitoa kinaendana na heshima mnayopewa Tanzania ama katika industry nzima ya muziki?
Unajua wanasema hivi, mafanikio hayaji kwa njia rahisi rahisi. Yaani thamani hiyo ambayo inayopatiwa sijaielewa, wewe unaizungumzia thamani ya namna gani? Yeah.
Tuanzie katika upande wa heshima. Je, wasanii na jamii inawaheshimu producers kama vile wasanii wanavyoheshimika? Lakini hata kwenye upande wa mapato, mnadhani kazi mnayoifanya inaendana na kipato chenu?
Haiendani, lakini mziki wa zamani sio wa sasa, au sio? Kwa hapa tupo katika harakati za kuifanya hiyo thamani ionekane. Na mziki sio kama wasanii ndio inawalipa sana, na wenyewe wapo katika harakati za kufanya thamani hiyo ifanyaje. Ndio kwa maana zimekuja hizi platform tofauti, Boomplay, Audiomack, ili hiyo thamani iweze kupatikana. Umeelewa? Kutakuwa na mikataba hapo, mapato producer, mapato ya msanii. Sometimes unaweza ukasema msanii mchanga anaanza akwambia ah, na mimi mwenyewe da. Hem, jiulize hapa kati ya msanii mchanga na producer, nani hapo ana thamani? Kwa sababu unaweza kukuta msanii bado hajatoka, anatakiwa aingie studio alipe hela, na hiyo hela, hiyo nyimbo yake yenyewe bado hajui itamuingizia kiasi gani na atapokelewa vipi. Kwa hiyo ndo hapa tupo katika kwa sababu kama tukisema thamani, unaweza kusema okay, tuchukulie mfano labda mtu ambaye ameenda Diamond Platnumz labda ametoboa sana, si ndio? Ana kipato. Basi tuchukulie producer labda Istukizi Yaba, mbona ana maisha mazuri. Kwa hiyo thamani ipo, ila sema kujitengeneza na wewe ukawa na hiyo thamani ili uweze kupata yani ili wewe uweze kuheshimika lazima uweze kujifanyaje? Kujitengeneza. Kwa hiyo mafanikio kwa mwanzo uweze kusema ah, nanyonywa bwana sasa hivi. Jipate kwanza. Au sio? Ya, ukishajipata na hisi mziki unavyokuja. Yani mziki unavyozidi kuendelea, yani mambo yatakuja kuwa mazuri.
Okay.
Yani ukisimamia misimamo msingi na kitu ambacho kinachotakiwa producer ni msimamo. Yani ukiwa na msimamo bwana, unajua Diamond anaweza akapenda beat yangu sasa hivi, au sio? Kwa kama ameipenda, nitakuwa tufanye jambo, tutaangalia namna gani ambavyo wewe unaweza ukanilipa, au sio? Unajua thamani tunakuja kusema mtu anakuja anakuambia maproducer kama wanaonewa, hawaonewi, ila makubaliano. Wewe ulikubaliana naye vipi msanii? Umeelewa? Kwa hiyo ndo inakuwaga changamoto pia. Ila naona thamani, yani ili jiheshimu wewe ili wengine wakuheshimu.
Okay.
Yeah, kwa niking'ang'ana mimi bwana, hii nyimbo yangu Diamond Platnumz tutalipana kwa mikataba 1 2 3, na akaifuata, basi itakuwa tayari na wewe una heshima.
Okay.
Kwa hilo nahisi mimi naliweka katika
Fanya kazi kwanza, heshima baadaye.
Kwanza ufanye kazi kwanza, heshima baadaye. Alafu cha pili, msimamo wako wewe ni upi kabla ya hiyo kazi. Umeelewa? Mimi naweza nikaamua nikakutunuku tu, tunafanya hata kama itakuletea matokeo na mimi itanisogeza sehemu fulani kwa makubaliano gani, si ndio? Unaweza sema sitaki hela, nataka inisogeze. Si ndio thamani yako wewe umetaka kusogezwa? Au sio? Ya, ndio thamani hiyo ambayo tunaweza tukaiongelea hivyo. Lakini kuhusu sijui mapato na nini na nini na nini na nini, hayo ni matokeo.
Baadaye.
Hayo ni matokeo.
Sawa sawa. Kuhusu mapato na nini na nini, hayo ni matokeo na